Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ni kama vile amewakataa kabisa watu wa Ulaya. Sasa rais huyo wa Burkina Faso anaanza taratibu kuwaondoa watu wa Ulaya huku akifuta leseni za baadhi ya mashirika katika taifa hilo la Burkina Faso. Mpango wa rais huyo wa Burkina Faso ni kutaka kujitawala kwa Waafrika katika taifa hilo. Njia pekee ya kuweza kujitawala ni pamoja na kuondoa mashirika ya misaada kutoka nje ya taifa hilo ili tu wananchi katika taifa hilo waone kwamba wana uwezo wa kupambana wenyewe na kuweza kutatua matatizo yao ambayo yanawakabili. Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, aliwahi kunukuliwa katika siku za hivi karibuni akisema kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinayakumba mataifa ya Afrika ni utegemezi kutoka katika mataifa ya kigeni. Hapo ndipo ambapo alianzisha mpango wa kuondoa makampuni ambayo yalikuwa yakichimba madini katika taifa hilo, lakini pia kuhakikisha kwamba majeshi ambayo yalikuwa yakilinda amani katika taifa hilo, hasa Ufaransa na baadhi ya mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Marekani, yanaondoka mapema katika taifa hilo la Sahel. Wakati huu amefuta leseni za mashirika manne ya kigeni. Burkina Faso imefuta leseni za mashirika manne ya misaada ya kiutu ya kigeni kuendesha shughuli zao nchini humo na kusimamisha mashirika mengine mawili. Kwa mujibu wa amri ya serikali iliyotiwa saini katikati ya mwezi Juni, inamnukuu waziri mmoja wa serikali akisema kuwa hatua dhidi ya mashirika hayo imetokana na ukiukwaji wa taratibu rasmi ambazo Bwana Ibrahim Traore amezianzisha katika taifa hilo. Mashirika mengine mawili ya kigeni aliyoyataja katika amri hiyo yamesimamishwa kwa muda wa miezi mitatu, moja likituhumiwa kwa uvunjaji wa sheria za usalama wa taarifa. Utawala wa kijeshi wa Burkina Faso mara kwa mara umekuwa ukishutumiwa kwa kukandamiza upinzani, hasa kutoka mashirika ya kiraia ambayo ni ya kigeni na vyombo vya habari, kwa madai kuwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugaidi, lakini pia kwa kile alichokitaja Bwana Ibrahim Traore kwamba ni katika mapambano ya uhuru kamili wa Waafrika. Wanadiplomasia waliotuhumiwa kwa shughuli za uchochezi wamefukuzwa na vyombo kadhaa vya habari vya kigeni pia navyo vimefutwa. Mali, Burkina Faso na Niger kwa namna moja ama nyingine zimeanzisha utaratibu wa kuhakikisha Afrika inajitawala, lakini pia kuhakikisha mfumo unaokuwepo katika mataifa hayo ni mfumo unaowawezesha Waafrika kuweza kujitawala wenyewe, lakini bila kuharibu mifumo mingine ya mataifa yao. Hatua ya mataifa ya Burkina Faso, Mali na Niger ambayo pia walihakikisha wanajiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imeidhinishwa rasmi baada ya mwaka mmoja wa mivutano ya kisiasa, ambapo Burkina Faso pamoja na Niger pamoja na Mali waliona kwamba mataifa ambayo yapo katika ECOWAS ni yale yale ambayo yapo katika mamlaka za mataifa ya kigeni, na hivyo ili wawe na uhuru kamili lazima wajiondoe na kuanzisha muungano wao ambao unajulikana kama AES. Burkina Faso, Mali na Niger ambazo sasa zimeungana katika shirikisho linalofahamika kama muungano wa nchi za Sahel AES zinaishutumu ECOWAS kwa kuziwekea vikwazo walivyovitaja kuwa vya kinyama, haramu na visivyo halali baada ya mapinduzi yaliyowaweka madarakani watawala wa kijeshi wa mataifa hayo. Mtazamaji wa The World News, miongoni mwa mambo ambayo yanafanya taifa hilo la Burkina Faso na kuonekana kwa Rais Ibrahim Traore miongoni mwa vijana wapambanaji ni kutokana na kile ambacho anakifanya kuhakikisha watu wa taifa hilo wanapata haki zao za kimsingi, tofauti na wakati wa nyuma ambapo chini ya tawala za kimagharibi walikuwa wakinyonywa hasa katika madini, lakini pia na maeneo mengine ambayo nchi za kimagharibi zilikuwa zikifanya zitakavyo katika taifa hilo la Sahel. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua ya ulimwengu.